Kikao cha kamati ya bunge ya leba na wadau wanaosimamia, wanaofunza na wanaosafirisha wananchi wanaotafuta ajira nje ya nchi, hasa kazi za nyumba. Ilibainika mambo yamekuwa yakienda mrama, huku Wakenya zaidi ya 7,000 wakikosa kazi nje kufuatia vikwazo na maagizo mengi yaliyowekwa na mamlaka ya taifa inayosimamia mafunzo ya ujuzi wa kazi za nje NITA.
The neighbors here, Bwana Chair, Uganda and Tanzania and also Ethiopia, they are training for 2 weeks, even 10 days. And the same girls are going to Saudi Arabia as we train. We were the pioneers, Kenya. We are losing business.
Maajenti na wanaotoa mafunzo kwa wale wanaotafuta kazi za nyumbani wamelalamika kuwa NITA imeweka mfumo mpya wa kidijitali ambao taasisi hizo za elimu hazifahamu, na isitoshe wana mpango wa kuleta mtaala mpya wa elimu ambao utaongeza muda wa kukamilisha mafunzo hayo.
A housemaid to be trained on invasive procedures, another illegality. They require to have injection models. Let me ask you, honorable members, who is allowed to do invasive procedure as per the law? It's only a licensed medical person.
Vilevile wameilaumu NITA kwa mahangaiko yao, wakisema mamlaka hiyo ina mpango wa kuanzisha taasisi zao za mafunzo, na isitoshe kuna baadhi ya wafanyikazi ambao wamekuwa wakiuza stakabadhi za kufuzu kwa wasiostahili.
Even as we are talking now, there are agents with text messages from NITA offering to sell them transcripts. Even
And there's a committee that has been constituted to investigate on that matter from the inside of NITA. Some of the people who were implicated have been removed from the assessment section and a substantive manager put in place.
Kamati hiyo ya leba imebaini kuwa kunahitajika sheria itakayoongoza sekta hiyo, huku ikiwaagiza wadau hao kufanya mkutano na Wizara ya Leba kutatua changamoto zao. Wizara ya Leba imeapa kufuatilia malalamishi hayo, huku ikisimamisha mpango wa kufanikisha mtaala huo. Harriet Chimea, K24.